Habari ndugu zangu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni tena katika kipindi chetu cha Visa na Mikasa. Ninayekuletea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Rose Mabula, ukipenda Rose wa Mikasa. Leo kuna mkasa wa dada mmoja ambaye anasema yeye katika maisha yake alibahatika kuolewa. Alivyoolewa na mume wake walikuwa wanapendana sana, lakini waliishi mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mpaka ikafika miaka 5 bila kujaliwa kupata mtoto. Kwa hiyo hiyo ikawa inaleta mgogoro katika familia, yaani kati yake na mumewe na pia ndugu pia wa mumewe, wakawa pia wameanza maneno maneno kwamba mbona mkeo azai, umeoa mwanamke azai, yaani maneno yakawa ni mengi. Kwa hiyo yule mwanaume pia akishaambiwa yale maneno na ndugu zake, yani anakuwa amejaa yale maneno, akifika nyumbani anaanza kugombana na mkewe. Kwa hiyo mke wake kwa kweli alikuwa anashindwa kuelewa tatizo ni nini. Akamshauri mume wake kwamba waende hospitali. Wakienda hospitali wakipima vipimo vyote, wote wako salama. Akawa anamwambia mume wangu, ni jambo la wakati tu, tuwe na subira, tumuombe Mwenyezi Mungu kwa sababu kila kitu kinapangwa na Mwenyezi Mungu. Lakini mume wake kutokana na maneno ya ndugu zake, ikafikia hatua yule mwanaume akaondoka akaenda kwao. Alipoenda kwao mamake, kwa sababu aliitwa na mamake, alichoenda kuambiwa huko na mamake, yeye mke hakukijua. Yule mwanaume alikaa sana, baadaye akarudi. Alivyorudi mwanaume akamwambia, mimi nimefikiria, nimeona bora tuachane. Akamwambia tatizo ni nini? Akamwambia huu mwaka sasa unaenda wa 9, bado mke wangu hujafanikiwa kupata mtoto. Bora tu tuachane, kila mtu angalie maisha yake mengine, kwa sababu mimi ninavyoona nisije nikazeeka bila kupata mtoto. Ni afadhali nikuache nikaoe mwanamke mwingine. Basi yule mwanamke akasema kama umeamua hivyo ni sawa, lakini kabla hapo ilibidi waite ndugu wajadili hilo swala. Ila mwanaume alionyesha kushikilia msimamo wake kwamba hataki, anataka waachane ili akaoe apate mtoto. Hawezi kuvumilia kuishi na mwanamke ambaye hazai. Na walikuwa na nyumba yao, wakakubaliana kwamba ile nyumba waiuze wagawane pesa, kwa sababu walichuma wote pamoja. Kwa hiyo yule mwanamke ilibidi akubaliane na matokeo, kama mwanaume kashaamua yeye hana cha kufanya. Kwa hiyo alichofanya kweli, alitafuta mteja na mteja alikuwa ameshatafutwa. Kwa hiyo walichofanya wakaiuza ile nyumba, waligawana pesa sawa kwa sawa. Yule mwanaume akaondoka akaenda kuanza maisha yake, na yule mwanamke akasema siwezi nikarudi nyumbani kwa sababu umri umeshaenda. Hapa cha msingi pesa ni afadhali nipange niendelee na shughuli zangu. Alikuwa akifanya shughuli za saluni, alikuwa anajishughulisha na saluni hizi za kike. Kwa hiyo maisha yameenda, naye ikafika hatua ile hali ikawa inamchanganya, yani anaumia akijifikiria mume wake alikuwa anampenda, wamekuja kuachana kisa mtoto. Kwa hiyo ikabidi sasa naye aanze kuhangaika. Katika kuhangaika alipata mwanaume. Huyo mwanaume ambaye alikuwa na pesa zake tu, mwanaume alikuwa anasema anafanya kazi usalama wa taifa. Na yule mwanaume tayari alikuwa na mke, ana watoto watatu, lakini alikuja kwake akamwambia kwamba natamani sana unizalie mtoto wa kike. Kwa hiyo yeye ile shauku yake ya kutaka kuzaa na alivyopata na yule mwanaume, ikabidi aanze kuhangaika kwa waganga ili apate mtoto. Anasema amehangaika sana kwa waganga, kanywa dawa nyingi sana, lakini siku moja alienda kwa mganga mmoja ambayo mganga ni kweli alimfanikishia akapata mtoto, lakini kwa makubaliano maalum. Alimwambia sawa, mtoto utapata na huyu mwanaume atakupa kila kitu unachotaka, lakini ninachotaka kutoka kwako uzae, wakishafika watoto 4 nahitaji uilisi kazi yangu. Yule mganga alimwambia kwa sababu nimekuona wewe, nimekupenda, nahitaji uilisi kazi yangu. Kama utakuwa tayari basi swala la mtoto kwako ni swala dogo sana. Kutokana na yule dada alikuwa na shida ya mtoto, ikabidi akubali. Kweli alipopewa ile dawa alienda akatumia, baada ya muda alishika ujauzito. Aliposhika ujauzito alirudi tena kwa yule mganga akamueleza. Yule mganga tena akampa maelekezo mengine, akamwambia nenda na utajifungua salama. Lakini sasa akawa anaishi katika misingi ya yule mganga, yaani kila anachotaka kufanya lazima aende kwanza akamtaarifu yule mganga. Anakwambia yani ikafika mahala yule mganga, kwa sababu kumbe kabla ya hapo, niwarudishe nyuma kidogo, alivyoachana na yule mwanaume wake, yule mwanaume wake baada ya kuona huyu mwanamke anaendelea vizuri na maisha yake, Na yeye maisha yake yakawa yanasuasua. Ikabidi atume jini liende likamzuru yule mwanamke, yaani akauliwe. Kwa hiyo yule dada katika harakati zake za kuhangaika kwa waganga, alipofika kwa yule mganga ambaye alimwambia mtoto utapata, ndipo alipogundua kwamba ana jini ambalo katumiwa lije limzuru. Lile jini kweli pale kwa yule mganga lilipanda na likatoa maagizo yote kwamba sisi tumetumwa tuje tumuue huyu mwanamke, lakini sisi tumeona huyu mwanamke ni mtu mzuri, tumeamua kukaa ili tumlinde. Kwa hiyo mnamlindaje? Akasema sisi tutakuwa tunamsaidia na kumuongoza. Kwa hiyo yale majini yakawa yanashirikiana na yule mganga. Kwa hiyo yule dada alivyoambiwa pia masharti ya kuwa mganga baadaye, na yale majini yake pia yalikubali. Ni kweli mwanzo anasema yale majini kweli yalikuwa yakimuongoza na yalikuwa akimlinda hata mtu mbaya akitaka kumfanyia ubaya, yao yenyewe yanachukua hatua yanamzuru kabla yeye hajafanya kile kitendo. Ameendelea na yale maisha. Anasema siku moja hawezi kuja kusahau, ilikuwa nyumba ya jirani, kulikuwa na msiba. Anasema nilivyoenda pale msibani mimi sikujua kinachoendelea, lakini baada ya hapo niliona tu na moyo yaani unamsukuma kwamba anyanyuke pale alipo asile hata kile chakula, kwa sababu alikuwa ameshatenga chakula anahitaji kula, lakini alijikuta nafsi inamwambia tu nyanyuka usile hicho chakula. Alipofika nyumbani yale majini yake yalipanda, na akasema kwamba kwenye kile chakula kuna mtu mbaya amekuja amemwekea dawa sehemu yake tu, kwa hiyo angekula ingemzuru. Sasa cha kufanya akisikia chochote kimetokea pia pale pale kwenye ule msiba, kwenye ile nyumba ya jirani, asiende na wala asishiriki, kwa sababu ule mtu alikuwa na nia mbaya ya kumzuru, kutaka kumuua. Anasema ni kweli, baada ya kuzika, baada ya muda tena ukatokea msiba tena pale pale, alifariki mtu, na yeye alishapewa maagizo kwamba asiende kwenye ule msiba. Kweli hakwenda kwenye ule msiba, anasema na ni nyumba ya jirani. Anasema kweli nimeishi hivyo. Anasema kuna wakati nilikuwa hata nikiwa sina pesa, nikiwaza tu sina pesa, basi nakaa tu nachukua mkoba wangu nikiangalia nakuta kuna hela. Ananyanyuka anaendelea na safari zake. Anasema ilikuwa hata pia anaoteshwa, hata kama kuna mtu anakuja ana shida na pesa au ana shida fulani, alikuwa yeye usiku anasema analala anaoteshwa kabisa, kesho atakuja mtu fulani, atakuja kwa shida moja mbili tatu, na kama ni shida ya pesa pia alikuwa anapewa maagizo maalum kwamba ampe au huyo mtu asimpe. Anasema kingine, hata ulikuwa ukiwa unatokea msiba katika familia, yeye anaanza kwanza kuoteshwa usiku kwamba fulani atafariki, na kweli akiamka asubuhi anapokea simu za kwamba fulani amefariki. Basi aliendelea kwenye hayo maisha. Anasema kwa wakati huo yeye alikuwa anaona ni sawa, lakini sharti ambalo lilikuwa linamshinda ni kwamba aliambiwa asikanyage kanisani na wala nyama ya nguruwe asile, na yeye alikuwa anapenda nyama ya nguruwe na kanisani alikuwa anapenda sana kwenda. Kwa hiyo alikuwa akienda kanisani hawezi kuingia kanisani, ataishia mlangoni pale, yani ni atatokwa machozi kiasi kwamba hata hiyo ibada itakayoendelea humo kanisani hatasikiliza mpaka atatoka. Anakwambia nilikuwa nikitoka machozi yale yanakatika na anaendelea na shughuli zangu. Kwa hiyo ikambidi asiwe anaenda kabisa kanisani. Na kuhusu nyama ya nguruwe napo akaenda akawa anaadhibiwa, ikabidi asile ile nyama ya nguruwe. Kweli alikuja akafanikiwa, akazaa mtoto wa kike. Alivyozaa, na hayo ni maelekezo kutoka kwa wale majini na yule mganga. Aliambiwa kabisa huyu mwanaume anahitaji mtoto wa kike, na ukishazaa mtoto wa kike huyu mwanaume atakufanyia mambo makubwa sana, atakutoa hapo ulipo na kukupandisha viwango vingine. Kwa yule mwanaume alivyoona yule mwanamke kazaa mtoto wa kike, kwa kweli alifurahi na alimjengea nyumba nzuri tu ya kisasa, na akamfungulia, maana alikuwa anafanya kwenye saluni hizi za kulipwa, ilibidi amfungulie saluni ya kwake peke yake. Anakwambia yani niliishi maisha ambayo nyumbani nina wafanyakazi wawili, ambaye mfanyakazi mmoja wa kumlea mtoto na mwingine wa kufanya shughuli zingine za kawaida, na saluni pia waliwekwa watu, yani mimi nilikuwa bosi msimamizi ili nimlee mtoto vizuri. Anasema niliendelea katika yale maisha, lakini ilifika hatua nikaona sasa kama siwezi tena kuishi kwenye yale maisha, kwa sababu baadhi ya vitu vya uganga alikuwa ameshaanza kukabidhiwa baada ya kujifungua yule mtoto, alikuwa akashaanza kukabidhiwa akae navyo, ili na aliambiwa azae mpaka wafike watoto wanne. Na huyo mtoto kwa kuwa umri ulikuwa umeenda, akawa amejifungua kwa operation. Basi mtoto akawa anaendelea kukua, lakini mtoto alipofikisha miezi 9, kwa maelezo yake anasema yule mtoto alianza Kuumwa, kupata na kifua, yani kifua kinambana, yani kifua kinambana kweli kweli. Akawa anahangaika naye, wakienda hospitali wanasema anapumu, mtoto mdogo anachomwa sindano anakaa sawa. Anasema akawa hapo baada ya kuanza kuona sasa mimi siwezi tena. Kwa yule mganga akawa aendi mara kwa mara, na ilikuwa ratiba yake kwamba kila mwisho wa mwezi atakapopewa na pesa na yule baba lazima wagawane, nusu akabaki nayo yeye, nyingine apeleke kwa yule mganga. Akawa anasema sasa mimi mbona naona hata namnufaisha tu huyu mganga. Akawa sasa anaanza kama vile kuchoka. Ikafika hatua yeye akaanza kuumwa. Alivyoanza kuumwa akawa anaumwa ziwa, ili ziwa anasema akawa amepata kama kipele. Kwa hiyo kile kipele kikawa kinakuwa kinakuwa kinakuwa. Alivyoenda hospitalini wakamwambia hili tatizo ni kubwa, inabidi uende Ocean Road. Kwenda Ocean Road wakamcheki wakamwambia una kansa ya ziwa, tena hii kansa inaonekana inakutafuna kweli kweli. Kwa hapa cha msingi ili isiendelee inabidi tulikate ili ziwa. Kweli alikubali, wakamkata ziwa, lakini bado afya yake haikukaa sawa. Akawa anaendelea na maisha, lakini bado akawa ni mgonjwa mgonjwa. Maisha yale yameendelea. Anasema siku moja ndipo wale wadudu walipopanda, akamwambia kwamba huyu anatukosea sana, kwa sababu kuna masharti ambayo tunampa hataki kuyafuatisha, ila yeye anachokitaka sisi tunampa, na ndio maana tulijibadilisha tukawa kansa, tukatafuna ziwa lake. Sasa yeye baada ya kusikia vile ndo kabisa akaanza kukata tamaa, akasema kama hawa majini walisema wapo kwangu kwa ajili ya kunilinda, sasa kwa nini wanaanza kunizuru? Kwa sababu walisema kabisa kwamba huyu mtoto pia ana pumu, ila kutokana na mama yake mambo anayoyafanya ndio maana tumeamua kukaa ndani ya kifua cha mtoto. Kwa hiyo pale anapotukera tunapanda, tukishapanda huyu mtoto ndo anaonekana kifua kimebana, wanampeleka hospitalini na kusema pumu. Kwa hiyo yeye alivyosikia hayo akaanza kuwachukia yale majini, akaanza kuwachukia. Akasema basi wapo kwangu sio kwa sababu ya kunilinda na kunisaidia, ila pia wanataka na kuniadhibu. Ameendelea na yale maisha. Ndipo siku moja dada yake akamshauri kwamba saizi umekuwa ni mtu ambaye wa kujishughulisha sana na waganga, hata tena kanisani uendi. Kwa nini usiachane nayo mambo? Hivi kweli wewe unavyojiona una uwezo wa kuwa mganga kweli? Kama utajiri, mbona utajiri ni upo tu? Hata ukimwamini Mungu, Mungu mwenyewe anakupa. Kwa nini usiachane na hayo mambo? Twende kanisani ukaombewe na umrudie Mungu wako. Basi yule dada kweli akasema sawa. Alienda na dada yake kanisani. Walipoenda kanisani kweli aliombewa na akaeleza kila kitu. Yule mchungaji alimwambia kwamba ukachukue hivyo vitu tuje tuvichome moto, ukabidhi maisha yako kwa Mwenyezi Mungu. Akasema sawa. Alienda alibeba vile vitu vyote na walivichoma moto. Anasema pale walivyovichoma moto ndipo alipoanza kupata mateso. Akaanza kuumwa, yani ile kuumwa kabisa kiasi kwamba hawezi hata kutoka. Na wale majini wakipanda wanasema ametukosea sana, amechoma vitu vyetu moto. Kutokana haya alikuwa ni maagano yetu. Kwanza tulimkuta akiwa maskini na sasa hivi tumempandisha mpaka amekuwa ana pesa. Na tulikuwa na makubaliano kwamba baada ya muda akizaa awe mganga, lakini sasa tunaona ameshaanza kwenda kanisani na sisi kanisani tulishamkataza kwenda. Kwa hiyo tunamwadhibu kutokana na makosa yake. Kwa hiyo yule dada alianza kuumwa, aliumwa sana. Baada ya kuumwa wakawa hivyo hivyo wanampeleka kwenye maombi, baadaye akakaa sawa. Yaani wale majini wanasema walitulia, wakamwacha akakaa sawa, akaendelea na maisha yake. Ile nyumba yake ilifikia hatua akaichukia nyumba yake, ikabidi nyumba yake aipangishe, aende kupanga. Yaani pale kwenye nyumba yake apangishe watu na yeye aende kupanga, kutokana na vituko alivyokuwa ameviweka mle ndani. Sasa baadaye vinaanza kumzuru. Wale wapangaji kiukweli hawakukaa naye huko alipo, alikuwa kila siku migogoro na wenzake, akijiangalia mimi sina makosa, lakini kwa nini wenzangu wananichukia na nina nyumba yangu, kwa nini sirudi kwenye nyumba yangu? Ikabidi wale wapangaji walipohama na yeye arudi tena kwenye nyumba yake. Ndipo alipokumbuka kwamba bado kuna vitu vingine ambavyo alikuwa amevichimbia ndani ya nyumba yake, yaani amevizindika. Kwa hiyo ikabidi sasa amwambie yule dada yake wamuite mchungaji waanze kuvichimbua vile vitu. Na wakati kumbe bila kujua kwamba anazidi kujiongezea matatizo. Kweli vile vitu alivichimbua, akaonyesha kila sehemu aliyoweka. Matokeo yake maisha kwake yakaanza kuwa magumu. Yule mwanaume akaanza kukata mawasiliano naye. Baada ya muda akawa anatuma tu pesa, akiambiwa wewe uji nyumbani, anasema Mimi siji, nikishawatumia pesa inatosha. Mateso yakaanza, ikafika hatua saluni watu wakawa hawaendi tena kwa wingi kama mwanzo. Maisha yakaanza kwake kuwa magumu. Yule baba badala ya kutuma pesa tena akawa anatuma tu watu kwamba wapeleke pesa nyumbani. Yeye mawasiliano naye tena hana, akimpigia simu ni kumuuliza tu kwamba unataka nini, pesa ya matumizi, basi anatuma watu wanapeleka. Ikafika hatua hata hiyo akupeleka pesa nayo ikakata. Akawa tena apeleki huduma kabisa. Akimpigia simu, mbona utumi huduma, anamwambia hata mimi nisipotuma pesa najua mwanangu atakula tu, kwa sababu wewe huwezi ukakaa na njaa. Kwa hiyo utakachokula wewe na mtoto wangu atakula hicho hicho. Na wakati zamani alikuwa haonyeshi hiyo tabia. Basi yule dada kaendelea na yale maisha huko anaendelea kwenda kanisani. Ikafika hatua akashindwa hata kunyanyuka, yaani ugonjwa ukawa umezidi. Ile kansa walipompeleka hospitali wakasema kansa imezidi sana, yani imemtafuna sana. Kwa hiyo cha kufanya inabidi achomelewe mionzi. Kwa hiyo hilo swala kwa kweli akawa anapingana nalo, akawa anaendelea tu kutumia dawa huku anaendelea na shughuli zake hivyo hivyo za saluni. Nyumbani wafanyakazi akawa ameshindwa kuwalipa, ikabidi waondoke. Na ukumbuke yule mtoto anakuwa, akawa amefikisha kama miaka 2. Walichokifanya ndugu, ikabidi wamshauri kwamba kutokana na vitu vyako vilikuwa ni vya maagano, kwa hiyo cha msingi hapa tunachokushauri ni bora uviuze ili urudi katika hali yako ya kawaida, kwa sababu utaendelea kuteseka hivyo mpaka lini? Na wao wanasema una vitu vyao, una mtoto wao. Wanasema kwamba wewe ulikuwa uzai, lakini wao wamekupatia mtoto, kwa hiyo unawakwepa vipi? Kwa sababu wakipanda wanasema kwamba hata huyu mtoto pia ni wa kwao, na jina analotumia huyu mtoto ni wao walikupa maelekezo. Na kweli akiulizwa anasema ni kweli walinipa maelekezo mtoto aitwe jina fulani. Kwa hiyo cha msingi unafanyaje? Inabidi uuze kila kitu, ubaki mtupu, urudi katika hali yako ya kawaida. Akasema sawa. Kwa ile walitafuta mtu akaiuza ile nyumba. Sasa bado anakwambia aliuza nyumba, lakini pesa iliyopatikana kwenye ile nyumba bado aliitumia katika mahitaji mengine, bado mzunguko ule ule wa ile pesa ya yale majini. Kwa sababu alivyotoka pale anasema alinunua kiwanja tena sehemu nyingine na kuanza kujenga. Alivyoanza kujenga, anasema nyumba kabla haijaisha aliumwa kabisa na kuweza kulala, yani akapigwa stroke, akaanza kuoza akiwa kitandani. Yani alianza kuoza upande wa lile ziwa walilomkata. Na yale majini yakipanda yanasema sisi tunamwadhibu kwa sababu kwanza ametukosea sana. Leo hii anataka kutuacha, sisi tunaenda wapi? Na kati kwake tuliweka himaya, tukajiaminisha kwamba himaya yetu ndio hii. Na huko tulipotoka sisi tulichinjiwa ng'ombe kama sadaka. Sasa yeye anatupa sadaka nini ili tuondoke katika maisha yake? Na hatuwezi kuondoka hivi hivi kwa sababu hata huyu mtoto achague aondoke mtoto au aondoke yeye, kwa sababu hata huyu mtoto pia ni mtoto wetu. Hata hizo pesa bado ambazo anatumia kujenga nyumba pia bado ni pesa zetu. Kwa hiyo bado yupo kwenye mzunguko wetu. Anatufukuzaje katika maisha yake? Kwa hiyo yule dada aliumwa sana. Yaani aliumwa sana, ikafikia hatua vile vitu vyote akasema mimi tena sivitaki tena, kwa sababu kama ndo mateso ananiadhibu, basi wajue wenyewe jinsi ya kuvichukua hivyo vitu. Na kuhusu huyu mtoto wanasema afe mtoto au nife mimi. Alichagua kwamba afe yeye, kutokana katika maisha yake alihangaika sana kupata mtoto mpaka akafikia kwenda kwa waganga na kupata ule mtoto. Kwa hiyo dakika ya mwisho hawezi kumruhusu wamchukue ule mtoto, ni bora wachukue maisha yake ule mtoto aendelee kuishi. Kwa hiyo yale majini yalipopanda tena kwa wakati mwingine, ilibidi ndugu waeleze kwamba jamani, huyu mtu wenu kasema kwamba kumchukua mtoto na kumchukua yeye ni afadhali mumchukue yeye, mtoto wake mwache, kwa sababu yeye alihangaika kumpata mtoto kwa miaka mingi, na yule mtoto ndo kamsababishia mpaka akafikia kwenye hali hii. Kwa hiyo anachowaomba mtoto amwache, wamchukue yeye. Yale majini alisema ni sawa, lakini kama akakubali ni hivyo, basi huyu mtoto na sisi tunasema ili awe katika hali ya kawaida kama watoto wengine, asiumweumwe, asipatwe na misukosuko, basi mbadilisheni jina, pia nendeni kambatize. Ndugu alifanya hivyo kweli, walimchukua yule mtoto, walienda wakambatiza na jina walimbadilisha. Yule mtoto aliendelea kuishi, na yule mama haikuchukua muda alifariki. Kwa hiyo ninavyoongea na wewe mpaka leo hii mtoto yupo anaishi, ila mama yake alifariki. Na kabla hajafariki aliwaasa ndugu zake kwamba msipende kutumia sana pesa za masharti sio mazuri, kwa sababu yeye leo hii yeye ikitokea amefariki, kitu kinachomuua ni kwa sababu aliingia maagano na kuwa na pesa ambazo aliwekewa masharti, na mwisho wa siku yeye yale masharti alishindwa kuyatekeleza, akaona bora yeye afe mtoto wake abaki. Kwa hiyo ndugu zake aliwaachia ujumbe kwamba ishini katika misingi inayompendeza Mwenyezi Mungu, msiishi katika njia ambazo hazimpendezi Mwenyezi Mungu, mwisho wa siku unaangukia pabaya. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa leo katika hii simulizi zetu tunaishia hapa. Usikose kujiunga nami wakati mwingine katika kipindi cha Visa na Mikasa. Asanteni kwa kunisikiliza na asanteni kwa kunifuatilia. Kwa elimu.